الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قوله وإن كانت الصلاة أكثر من ركعتين، ikiwa sala ni zaidi ya rakaa mbili, nahadha mukabbiran ala suduri qadamaihi idha faragha min at-tashahhud al-awwal, ikiwa sala ni zaidi ya rakaa mbili atainuka hali ya kuleta takbira ala suduri qadamaihi, kwa ncha za miguu yake akimaliza tashahudi ya mwanzo. Wayati bima baqiya min salatihi kama sabaq, na ataleta zile zaka zilizobakia katika sala yake kama ilivyotangulia, rakaa mbili nyingine au rakaa moja. Illa annahu la yajharu wala yaqra'u shay'an ba'da al-Fatiha, isipokuwa hasomi kwa nguvu wala hasomi sura nyingine yoyote baada ya Fatiha. Fa in fa'ala, akifanya hivyo, lam yukrah, si makruhu. Yaqulu Sheikh Al-Abbad, idha kanat as-salatu akthara min rak'atayn. Tumemaliza tashahudi ya kwanza mpaka kumaliza na salatu ala nabii. Akasema ikiwa sala ni zaidi ya rakaa mbili, nahadha baada at-tashahhud al-awwal was-salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, atainuka baada ya tashahudi ya kwanza na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mukabbiran, hali ya kuleta takbir, Allahu akbar, rafi'an yadayhi ma'a takbir, hali ya kuinua mikono yake pamoja na takbira hiyo. Rafi'an yadayhi ma'a takbir, hali ya kuinua mikono yake pamoja na takbir ile ya kuinuka. Akitaka kuinuka analeta takbir na huku anainua mikono. Lihadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma fi sahih al-Bukhari رقم 739 وقد تقدم عند تكبيرة الإحرام، imetangulia hiyo wakati wa takbiratul ihram. Wayati bima baqiya min salatihi, ataleta zile zilizobakia katika sala yake. Illa annahu la yajharu wala yaqra'u shay'an ba'da al-Fatiha, isipokuwa ni kwamba hasomi kwa nguvu wala hasomi sura nyingine baada ya Fatiha. Rakaa ya tatu au ya nne anasoma Fatiha peke yake bila kuongezea sura nyingine. Ni hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu, wa fihi wa yaqra'u fi rak'atayn al-ukhrayayn bi fatihati al-kitab, anasoma katika rakaa mbili zile nyingine za mwisho suratul Fatiha peke yake. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wal lafdhu lahu. Walahu an yaqra fi rak'atayn al-ukhrayayn min adh-dhuhri wal-'asri, pia yajuzu kusoma katika rakaa mbili za mwisho za dhuhuri na al-asri. Yajuzu pia kuendelea, yani kuongezea sura nyingine. Yajuzu kuongezea sura nyingine baada ya al-Fatiha rakaa mbili za mwisho za dhuhuri na al-asri. Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqra'u fi salati adh-dhuhri fi ar-rak'atayn al-ulayayn fi kulli rak'a qadra 30 aya. Hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu katika sahihi Muslim ni kwamba Mtume sallam alikuwa akisoma katika salatu dhuhur rakaa mbili za mwanzo, kila rakaa alikuwa akisoma kiasi cha aya 30. Wa fil ukhraini, na katika rakaa mbili za mwisho qadra 15 aya, alikuwa akisoma kiasi cha aya 15, au qala nisfa dhalik, au nusu ya hiyo 30. Wa fil asri fi rak'atayn al-ulayn fi kulli rak'a qadra qira'ati 15 aya, katika salatu al-asri rakaa mbili za mwanzo katika kila rakaa alikuwa akisoma kiasi cha aya 15. Wa fil ukhrayaini qadra nisfi dhalik, na katika rakaa mbili za mwisho kiasi cha nusu ya hivyo. Kwa hiyo hii hadithi inaonyesha kwamba Mtume alikuwa akiongezea pia sura nyingine katika rakaa mbili za mwisho. Mara nyingine alikuwa akiongezea sura Baada ya Fatiha, hususan katika sala hizi adhuhuri na alasri. Lakini mara nyingine hii ni si kwamba kila siku ilikuwa akiongezea sana, ilikuwa akisoma Fatiha peke yake rakaa mbili za mwisho, lakini mara nyingine akiongezea kama hadithi hii inavyoonyesha. Ndio maana Sheikh hapa amesema fa in fa'ala lam yukrah, akifanya hivyo sio makuruhu. Yani akiongezea kitu baada ya Fatiha, sura nyingine baada ya Fatiha sio makuruhu, kwa sababu imethubutu katika hadithi hii kwamba Mtume anaonesha ilikuwa akiongezea baada ya Fatiha katika rakaa mbili za mwisho. Qawluhu thumma yajlisu fi at-tashahhud ath-thani mutawarrikan, kisha atakaa katika tashahudi ya pili mutawarrikan, yafrishu rijlahu al-yusra wa yansibu al-yumna wa yukhrijuhuma an yamini. Hiyo mutawarrikan ni hivi, kuutandika chini mguu wake wa kushoto na kusimamisha mguu wa kulia na kuitoa yote miwili upande wa kulia. Hiyo ndiyo tawarruk, ndiyo kukaa mutawarrikan. Yafrishu rijlahu al-yusra, kutandika chini mguu wake wa kushoto, wa yansibu al-yumna, na kusimamisha mguu wa kulia, wa yukhrijuhuma an yaminihi, na yote miwili kuitoa upande wake wa kulia. Wayaj'alu ilyatahu ala al-ardi, atajalia makalio yake ya upande wa kushoto atayakalia juu ya ardhi. Fayati bitashahudi al-awwal, ataleta ile tashahudi ya mwanzo. Thumma bisalati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha amsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma biduai, kisha dua. Thumma yusallim, kisha atatoa salamu. يقول الشيخ العباد حفظه الله: يجلس في التشهد الثاني من صلاة المغرب والصلوات الرباعية متوركا. Atakaa katika tashahudi ya pili ya salatu al-maghrib na sala zenye rakaa nne, ile tashahudi ya pili ya mwisho atakaa mutawarrikan, hali ya kukaa hiyo kikao hicho tatawarruk, nasiban qadamahu al-yumna, hali ya kusimamisha mguu wake wa kulia, qa'idan ala maq'adatihi, hali ya kukalia makalio yake ya upande wa kushoto. Lihadithi Abi Humaid fi wasfi salati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa fihi fa idha jalasa fi ar-rak'atayn jalasa ala rijlihi al-yusra wa nasaba al-yumna, akikaa katika rakaa mbili, yani tashahudi ya mwanzo, ataukalia mguu wake wa kushoto na kuusimamisha wa kulia. Wa idha jalasa fi rak'ati al-akhira, akikaa katika rakaa ya mwisho, yani tashahudi ya mwisho, qaddama rijlahu al-yusra wa nasaba al-ukhra, atautanguliza mguu wake wa kushoto na kuusimamisha huu mwingine. Wa qa'ada ala maq'adatihi, na atakali. Hiyo ndio inaitwa tawarruk, kikao cha tawarruk. Wa hasilu ma taqaddam, yani hasil yote yaliyotangulia, anna almusalliya yajlisu mutawarrikan fi at-tashahhud al-akhir min as-salawati allati laha tashahhudani, mwenye kusali atakaa kikao hiki cha tawarruk katika tashahudi ya mwisho katika sala zenye tashahudi mbili. Katika sala zenye tashahudi mbili ndio atakaa tashahudi ya mwisho kikao hicho cha tawarruk cha kukalia makalio ya upande wa kushoto. Wama siwa dhalika, zisizokuwa hizo sala hizo zenye rakaa zenye tashahudi mbili, fa innahu yajlisu muftarishan, atakaa kikao cha iftirash, yafrishu rijlahu alyusra wa yajlisu alaiha, atautandika chini mguu wake wa kushoto na kuukalia. Watakunu rijlu lyumna mansubatan mustaqbilan biasabiha alqibla, utakuwa mguu wa kulia umesimamishwa hali ya kuvielekeza vidole vyake qibla. Fi jalasati salati kulliha, katika vikao vya sala vyote, kikao hicho cha iftirash. Kwa hiyo rakaa mbili za alfajiri, rakaa mbili za sunna ni kikao hiki cha iftirash, ambapo ni sala ina tashahudi moja, lakini sala yenye tashahudi mbili ndio katika tashahudi ya mwisho akae kikao kile cha tawarruk.
Hata witri ya rakaa tatu ili ya kuunganisha rakaa tatu pia ni kikao hiki cha iftirash, sio kikao cha tawarruk, kwa sababu ni tashahudi moja tu. Kama mtu anaunganisha witri rakaa tatu au rakaa tano bila kukaa tashahudi ya mwanzo, ni tashahudi moja ka iftirash. Lakini kikao hiki cha tawarruk lazima tujue mpaka kuwe kuna nafasi katika safu, Iwe kuna nafasi katika safu, unaweza ukakalia huo hilo makalio upande wa kushoto, ukautoa mguu wa kushoto upande wa kulia. Kikao cha tawarruk, kile tashahudi ya mwisho katika sala zenye tashahudi mbili, hii ni ikiwa kuna nafasi katika safu. Lakini ikiwa safu zimeshikana, sio rahisi kukaa mkao ule, itabidi hapo ni iftirash tu, sio ile tawarruk. Maana vinginevyo itabidi umkalie mtu sasa, ukala juu ya paja la mtu au juu la goti la mtu umemkalia hivi, wakati haitaki hivyo. Kwa kama ipo nafasi, naam, ni sunna kikao hiki. Lakini kama hakuna nafasi katika sala, basi kila mtu akae iftirash, tashahudi nasihi, kwa sababu hapo ni dharura, huwezi ukatekeleza sunna ya tawarruk. ويأتي المصلي في التشهد الأخير بالتشهد والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم والدعاء والسلام. Mwenye kuswali ataleta tashahudi ya mwisho. يأتي المصلي في التشهد الأخير بالتشهد والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Ataleta tashahud na kumsalia Mtume صلى الله عليه وسلم, والدعاء na dua, wassalam na kutoa salamu, kama faala fi salati thunaiya, kama alivyofanya katika sala yenye rakaa mbili, hivyo hivyo. Wayanharifu al-imamu ila al-ma'mumin ala yaminihi au ala shimalihi, atageuka yule imamu upande wa maamuma, kwa upande wake wa kulia au upande wake wa kushoto. Wala yutilu al-imamu al-julusa ba'da as-salami mustaqbila al-qibla, hatarefusha imamu kukaa baada ya salamu hali ya kuelekea qibla, hatarefusha hivyo. Anatakiwa ageuke baada ya zile istighfar tatu na Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Akishamaliza dhikri hiyo tu anageuka, anasema Sheikh, aidha upande wa kulia au upande wake wa kushoto, na hata refusha imamu kukaa baada salam hali ya kuelekea qibla. Wala yansarifu alma'mumu qablahu, wala maamuma hatageuka kabla ya imamu. Wala yansarifu alma'mumu qablahu, na maamuma hatageuka kabla ya imamu. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, inni imamukum fala tasbiquni birruku'i wala bisujud wala bilinsiraf, mimi ni imamu wenu, msinitangulie kwa kurukuu wala kwa kusujudu wala kwa kugeuka baada salam. Yaqulu Sheikh Al-Abbad, awalan ba'da salami yansarifu al-imamu ila al-ma'mumin an yaminihi au an shimalihi wala yaltazimu ihda al-halaini. Baada ya salamu imamu atawageukia maamuma kwa upande wake wa kulia au wa kushoto, na hatajilazimisha na moja katika hali mbili hizi, hatajilazimisha moja katika hali hizi mbili. Lihadithi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qal la yaj'al ahadukum lish-shaytani shay'an min salatihi yara anna haqqan alayhi alla yansarifa illa an yaminihi laqad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam kathiran yansarifu an yasarihi. Asijalie mmoja wenu, asimjalie sheitan shay'an min salatihi, kitu katika sala yake akampa shetani. Yara anna haqqan alayhi alla yansarifa illa an yamini, kuona kwamba haki yake ni kugeuka, asigeuke isipokuwa upande wa kulia. Imamu asione hivyo, Kwamba haki yake asigeuke upande mwingine isipokuwa upande wa kulia baada salam. Nilimuona Mtume sana yansarifu an yasarihi, anageuka upande wake wa kushoto. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa fi sahihi Muslim an as-Suddi qala sa'altu Anasan kaifa ansarifu idha sallaitu, nilimuuliza Anas vipi nigeuke ninaposali, an yamini au an yasari, upande wangu wa kulia au wa kushoto. Qala amma ana fa akthara ma raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yansarifu an yasarihi, ama mimi sana nilivyomuona Mtume wa Allah sallam anageuka upande wake wa kushoto baada salam. Wala tunafi au tanafa wala tunafi baina ma jaa fil hadithaini min dhikri al-kathra, asema haipingani baina yaliyokuja katika hadithi mbili kutaja hiyo kathra sana sana, Mtume alikuwa akielekea upande wa kushoto. Lianna kulla min as-sahabiyin akhbara bima ya'lamuhu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja katika masahaba hawa wawili wamezungumzia na kuelezea yale walioyajua kutokana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sawa, ile hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud na hii hadithi hii ya Suddi qala sa'altu Anasan kaifa ansarifu idha sallaitu an yamini au an yasari qala Anas amma ana fa aktharu ma ra'aytu rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yansarifu an yasarihi, sana nilimuona Mtume sallam akigeuka upande wake wa kushoto. Kwa hiyo sema wala tunafi baina ma jaa fil hadithain min dhikri al-kathra, haina kupingana baina yaliyokuja katika hadithi hizi mbili kutaja sana ile sana kwamba alikuwa wakimuona akigeukia upande wa kushoto. Lianna kulla min as-sahabiyin akhbara bima ya'lamuhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sawa sawa. Wala yutilu al-imamu al-julusa ba'da as-salami mustaqbil al-qibla, harefushi imamu kukaa baada ya salamu hali ya kuelekea qibla. Imekuja hadithi pia kuelekea maamuma moja kwa moja. Mbali na hiyo kushoto na kulia, pia imekuja hadithi nyingine ya kwamba Mtume alikuwa akizunguka na kuwakabili maamuma. Umeelewa? Hapa Sheikh wameelezea upande wa kulia na kushoto tu, lakini hiyo ya kuelekea maamuma hapa hakuelezea, lakini ipo hadithi hiyo. Wala yutilu al-imamu al-julusa ba'da salam mustaqbil al-qibla, imamu hatarefusha kukaa baada ya salam hali ya kuelekea qibla, bal yajlisu qadra ma yaqulu astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu, alafu allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Atakaa kiasi cha kusema hivyo istighfar mara tatu, alafu na hii dhikri hii allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, kama ilivyokuja katika hadithi ya Thauban kama sikosei, maula Rasulillah sallam, kwamba mtume alikuwa akimaliza sala baada ya salam anafanya istighfar mara tatu, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, alafu allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, halafu ndio anazunguka. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha sallama lam yaq'ud illa miqdara ma yaqul allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, rawahu Muslim. Huwa adh-dhahir هي اللهم أنت السلام ni baada istighfar, baada istighfar mara tatu ndio allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. والحديث أخرجه مسلم في صحيحه رقم 961 عن أنس رضي الله عنه قال Salla bina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin falamma qada as-salata aqbala alaina biwajhihi. Ameitaja kumbe hadithi hii. Hadithi ya Anas radhiyallahu anhu anasema alituswalisha Mtume wa Allah sallam siku moja, falamma qada as-salata, alipomaliza sala, aqbala alaina biwajhihi, akatuelekea kwa uso wake. Hii akatuelekea kwa uso wake, ina maana hakuelekea kulia wala kushoto. Faqala, akasema, ayuha nnasu inni imamukum fala tasbiquni birruku'i wala bisujudi wala bilqiyam wala bilinsiraf. Mimi ni imamu wenu, enyi watu, mimi ni imamu wenu, msinitangulie kwa kurukuu wala kwa kusujudu wala kwa kusimama wala kwa kugeuka. Qala wal muradu bilinsiraf assalamu, muradi wa insiraf ni salam. Sheikh anasema muradi wa insiraf ni salam, msinitangulie kwa salam. Li'annahu dhukira ma'a ar-ruku'i was-sujud, kwa sababu hiyo insiraf imetajwa pamoja na kurukuu na kusujudu, wal qiyam na kusimama. Waqad fassarahu an-Nawawi bidhalik fi sharhihi hadha alhadith fi sahihi Muslim. Al-Imam an-Nawawi amefasiri hivyo katika sheria yake hadithi hii katika sahihi Muslim. Wayadullu lahu hadithu Thawbana radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha insarafa min salatihi istaghfara thalathan, alikuwa Mtume sallam akitoa salamu na katika sala yake huleta istighfar mara tatu. Waqala Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kwa hiyo al-Imam an-Nawawi kafasiri insiraf ni salam, lakini baadhi ya maulama wanasema ile kuzunguka baada ya zile istighfar, akishatoa salamu maamuma wanatakiwa wakae vile vile mpaka imamu akishasema istighfar mara tatu na Allahumma anta salam, akizunguka na maamuma sasa nao aidha wanajiweka vizuri au vipi, wana miguu wanaiweka vizuri. Wengine wasafasiri hii insirafu kugeuka, yani yule imamu akishamaliza sala salamu anafanya istighfar mara tatu na hii dhikri Allahumma anta salam, halafu ndio anazunguka. Maamuma wanatakiwa wasizunguke wala wasisimame mpaka imamu azunguke hivyo. Ndio maana akasema asikae sana kuelekea kibla imamu baada ya salamu, ni kiasi cha hiyo istighfar tatu na hii Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Lakini Imamu Nawawi kafasiri insiraf ni salamu, msinitangulie kwa rukuu wala kwa sujud wala kwa kusimama wala kwa kutoa salamu. Sawa? Kwa hiyo hadithi hii ya Thaubani inasema hivyo, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha insarafa min salatihi istaghfara thalathan wa qala Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Mtume akitoa salamu katika sala yake huleta istighfar mara tatu na husema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kuna hadithi nyingine Ibn Abbas radhiallahu anhuma alikuwa akisema kwamba lafzi lake nimelisahau, kwamba kama nilikuwa nikijua kumalizika kwa sala kwa takbira, nilikuwa nikijua kumalizika kwa sala ni kwa takbira, akisikia takbira za mtume na masahaba baada ya kumalizika kwa sala. Sijui mwasikia baadhi ya watu baada ya salamu sema Allahu Akbar, kwa hadithi hii Ibn Abbas. Ibn Abbas alikuwa anasema hivyo, nilikuwa nikisikia kumaliza kwa swala ni takbira. Sasa hadithi ile maulama wamekhtalifiana. Al-Imam an-Nawawi anasema ile ilikuwa ni kufundisha watu adhkar, ni ilikuwa kufundisha watu adhkari, alafu hawakusema tena hiyo masahaba. Mmoja nadhani Ibn Battal anasema aimmatul arba wamewafikiana kwamba jambo lile sio sunna, jambo la kuleta takbira baada ya salam sio sunna, ilikuwa ni mujarradi wa adhkar. Wasema zile alizokuwa akisikia Ibn Abbas ni hizi adhkari baada ya sala, kwamba kila mmoja subhanallah, kila mmoja alhamdulillah, kila mmoja Allahu akbar, sababu zilikuwa zikiinuliwa, walikuwa masahaba wakiinua sauti zao.
Sasa maulama wamekhtalifiana. Al-Imam Malik anasema ni bid'a, Al-Imam Malik anasema ni bid'a ile kuleta Allahu akbar baada salam. Wengine wanasema inafaa. Kwa hiyo jambo lile lina ikhtilaf baina ya maulama, lakini wasema al-aimmatul arba'a wamewafikiana kwamba sio sunna kuleta takbira moja kwa moja baada salam, Allahu akbar si sunna. Kwa hiyo hadithi hii ya Thauban ndiyo inayotumika sana baada salam, istighfar mara tatu, alafu Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Qawluhu fa in salla ma'ahum nisa'un insarafa an-nisa'u wa thabata ar-rijalu qalilan, wakisali wanawake pamoja na wanaume, insarafa an-nisa'u, wanawake wataondoka, wa thabata ar-rijalu qalilan, wanaume watasubiri kidogo, lialla yudriku man insarafa minhunna, wasije wakamdiriki yule aliondoka katika wanawake. Hii ni ikiwa wanawake wanasali na wanaume pamoja, jamaa moja, ndio baada ya salamu wanawake wanatakiwa waondoke mwanzo, wanaume wasubiri baadaye ndio waondoke. Yadullu lidhalika hadithu Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha sallama qama an-nisa'u hina yaqdi taslimah, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akishatoa salamu wanawake husimama, hina yaqdi taslima, wakati mtume anapomaliza tu salamu yake ile ya pili, wanawake wanasimama na kwenda zao. Wayamkuthu fi muqamihi yasiran qabla an yaquma, mtume anakaa pale katika mahali pake kidogo kabla hajasimama. Wayamkuthu fi muqamihi yasiran qabla an yaquma, mtume anakaa mahali pake kidogo kabla hajasimama. Qala ay alqail ahad ruwati alhadith nara wallahu a'lam anna dhalika kana likay yansarifa an-nisa'u qabla an yudrikahunna ahadun min ar-rijal. Tunaona kwamba wallahu alam hilo la kukaa mtume kabla ya kuinuka ni kwa sababu wanawake waondoke kabla ya yoyote katika wanaume kuwadiriki wanawake hao. Wanaume wasubiri kwanza waondoke, wanawake waende zao, ndio wanaume wasimame. Rawahu al-Bukhari wa rawahu an-Nasa'i wa lafdhuhu anna an-nisaa fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kunna idha sallamna min as-salati qumna, wanawake katika zama za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakishatoa salamu ya sala kumna, wanasimama, yani wanasimama na kwenda zao. Wa thabata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na huthubutu mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man salla min ar-rijali, na wanaosali naye katika wanaume, masha Allah, wanathubutu na kubakia pale muda anaotaka Allah, yani kiasi cha wanawake kuondoka pale. Fa idha qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qama ar-rijal, akishasimama mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na wanaume nao masahaba husimama. Baada ya kuondoka wanawake, alafu ndio mtume anainuka na masahaba. Lakini walillahi alhamdu, sasa hivi hakuna nafasi za wanawake misikitini, haziwekwi sehemu hizo. Lakini nidhamu hii isingefuatwa, hii nidhamu hii aliyoweka mtume kwa sasa hivi isingefuatwa, kwamba wanaume wasubiri wanawake, wakishaondoka kiasi dakika 15 ndio sasa wanaume tutoke. Tusingesubiri, si ndio? Tusingesubiri. Ile salamu alaykum, mtu atoka haraka haraka, wakimbilia nini? Si ndio? Wakimbilia upishane nao barabarani. Sasa hao waliotoka hapa, tusingefuata nidhamu hii, tusingefuata kabisa. Tungetoa hoja na ahli yangu namfuata, nitakwenda naye, kumbe wala si ahli yako, basi tu. Tungefanya hivyo. Lakini nidhamu ya masahaba wanamfuata Mtume sallam, wanathubutu mpaka waone wanawake wote washaondoka, ndio sasa masahaba wanatoka. Alhamdulillah, sasa hivi hakuna, si kule Haramaini, si watu wanafanya, kuna wanaowasubiri wanawake pale, hamna anayesubiri wanawake, watu wanatoka sawa sawa na wanawake kwenda kule Haramain, Makka, Madina, hivyo hivyo, watu wanatoka sawa sawa na wanawake, vuvu, wanapishana hivi.
Sio nidhamu iliyokuwa wakati wa salafu. Sasa kama ni huku kwetu ndio zaidi basi. Ingekuwa ni zaidi. Alhamdulillah, hakuna nafasi za wanawake misikiti mingi sasa hivi hapa. Alhamdulillah, swali majumbani. Swala zao nyumbani ni bora kuliko kuja msikitini. Mtume anasema la tamna'u ima Allahi masajid Allah wa buyutuhunna khairul lahunna. Wakiswali nyumbani wanapata thawabu nyingi wanawake kuliko kuja misikitini. طيب، نقف هنا، والله أعلم، صلى الله وسلم وبارك على نبينا.